Hilda. Hilda.
Naam.
Njoo mara moja. Mke wako ameenda wapi?
Mimi sijui.
Unaposema hujui unakuwa na maana gani?
Sikiliza nikwambie kitu blaza. Tangia unatoka hapa asubuhi yani. Ile kiombolo unaenda kutafuta. Huyu manzi naye katoka, katoa ngoko zake hapa, alipoenda mpaka sasa hajarudi. Mimi nitakujibu nini labda?
Afu Hilda nisikilize. Tabia za kuongea na mimi kama naongea na mwanaume mwenzangu, sipendi hiyo tabia. Na nishakukataza.
Hivi blaza, mimi kukwambia ukweli ndio umejaa upepo na vimba yani ile. Kwa mimi sisema ukweli au?
Hapana, simaanishi hivyo ndugu yangu. Ila kauli zako na jinsi unavyoongea na mimi. Hebu subiri kwanza. Unatoka wapi?
Nimetoka kupoza hisia zangu, wewe umeshindwa.
Unasemaje wewe?
Umenisikia ile jeuri.
Yaani wewe semeni unajibu hivyo mimi? Eh?
Hivi wewe? Hivi una akili kweli wewe? Mwanamke mzima tena mke wa mtu, unamjibuje hivyo blaza? Usi mumeo huyo au?
Kuna wewe na huyu. Wote ni wamoja. Wewe utaniambia nini kwanza?
Unasemaje?
Umenielewa?
Hebu nisikilize.
Blaza sikiliza nikwambie kitu.
Hebu mwache basi kwanza nisikilize.
Subiri, subiri.
Hebu nisikilize.
Wewe unajibiwa mbovu mbele yangu afu unakubali tu, inakuwaje sasa?
Utafanya nini wewe mtoto mdogo hata kwenye mkono hujai una la kufanya?
Hilda nisikilize. Semeni. Naomba unisikilize kwa makini sana. Hivi unawazaje kutoka hapa bila ruksa yangu? Alafu mke wa mtu anakwenda anaweza kavaa hivi ulivyovaa wewe?
Alafu eti mke wa mtu unavaa hivi, mke wa mtu una alama usoni.
Sikiliza manzi, sawa? Kuwa na heshima. Hapo umeolewa, unalishwa, unavishwa. Alafu pili wewe blaza, mbona mimi sikuelewi? Eh? Mbona unamlea sana wewe, kuna kitu anafanya, mimi sielewi.
We mshenzi, jishikilie afu niangalie, jishikilie usije ukadondoka chini.
Wewe sikiliza, umesikia?
Wewe utanifanya nini bwana?
Mwache.
Blaza niache kwanza.
Hebu mwache basi.
Mimi nishachoka maisha haya. Wewe unapofanywa hivi mimi naangalia tu. Ah. Maisha gani haya? Ah.
Amani, kuna kitu Amani kinaniumiza kichwa sana. Sio baya sana. Amani, kwa nini usinioe? Maana hamna kitu ambacho kwako nakosa, wala mimi kwangu nakosa. Chochote nikitakacho unanipa.
Kwa nini umefikiria hilo jambo?
Kwani jambo baya?
Hapana, sio jambo baya. Umefikiria jambo zuri sana. Hata mimi mara nyingi huwa nalifikiria hilo jambo, lakini tunatakiwa kukaa tupate muda kidogo, tukae na kujipanga katika hili.
Basi sawa Amani, huo muda usichukue muda mrefu basi.
Sijali.
Haya, bye.
Niambie fiskali mrembo.
Dada, shikamoo.
Ah, shikamoo nini bwana, unarushia shikamoo shikamoo za nini hizo? Acha mambo hayo. Sana mama.
Kwani kuna tatizo mimi nikikwamkia wewe? Basi ni mkubwa wangu.
Hamna mambo hayo, unarushia wapi?
Naelekea hapo gengeni, naenda kutafuta mboga.
Kwa maana jua lilivyokuwa kali sasa hivi, kuchelewa kidogo tu gengeni mboga zinakuwa tabu.
Unajua nini? Mimi niko na shida na wewe. Nataka unisaidie.
Shida gani dadangu? Kwa sababu shida yako shida yangu, mimi na uwezo wa kukusaidia dadangu.
Yaani katika kijiji.
Acha tukasaidiana tu vizuri. Kwa sidhani kama tutakuwa na tatizo lolote.
Yaani mimi hapa mwenzio. Mimi nimetokea yaani katika kijiji hichi nimetokea kukuelewa ile mbaya yani. Nakuelewa ile mbaya yani nimekuelewa.
Mimi najua kama unanielewa dadangu. Kwani kuna shida yoyote? Hata mimi pia nakuelewa kama dadangu. Kuna tabu jamani.
Ah, nazingua. Mimi sijamaanisha hivyo. Yaani mimi mwenzio nimemaanisha kwamba ile mimi nakupenda yani. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi yani nikichakula akishuki yani kila kitu ninachofanya yani ile vuru vala yani sijielewi kwako. Yani mimi nakupenda mtoto mzuri.
Dada, hivi unajua kwamba nakuheshimu kiasi gani? Hivi unajua kwamba nakuthamini kama ndugu yangu wa damu? Dada, kwa unafanya hivi vitu? Wewe ni mwanamke mwenzangu. Hivi vitu vya kufanya watoto wa kiume na si wewe mwanamke. Na pia muogope sana Mwenyezi Mungu kwa hayo mambo unayoyafanya. Sio haki wala hata kisheria hairuhusiwi. Dada,
Sikia Edena. Sasa hivi dunia hii hakuna mtoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike. Anaweza kulifanya mtoto wa kiume, mtoto wa kike naye anaweza kufanya. Wewe unashindwa nini?
muogope Mungu.
Eh? Wewe nini wewe? Mungu nini? Nini? Wewe kuwa na mimi. Yaani shida ndogo ndogo, pesa nini nakuzingatia, vijola nini hivi mimi nakununulia. Kitaka pesa mimi nakupa. Chochote unachotaka ile mimi na clear. Yaani safi safi na salama. Yaani usijali, yaani uko kwa big mama nini, mimi nakulea mtoto mzuri kama wewe.
Sikia nikwambie. Ukiendelea na hii tabia, ukiendeleza na hii kitu chako ambacho unachokiendeleza, I say, nitakuja kumwambia mume wangu.
Mumeo? Wewe vipi? Wewe unalinda asali huko wenzako wanakula nje. Mumeo kutwa iko home pale anakula vitu vyake. Wewe nini? Wewe unajitunza, wenzako wanabomoa huko kati. Vipi? Wanatumia. Yote asali yote ilambe kama vipi poa. Mimi nilikuwa nakuchukulia mjanja kumbe mnyasa.
Mapenzi. Basi shoga yangu ndo hivyo. Yaani naishi na ile mwanaume ndani kama mwanamke. Yaani safari zake za mapenzi anafika yeye, ila mimi anaishia katikati. Afu hata si yani kifanya mapenzi siko, yani anafanya mapenzi nomo. Yaani siko, yani hayupo kiromantic. Ila nikiwa na big mama yule na enjoy sana. Afu nampenda mwenyewe ananifikisha yani hadi ram. Sometimes nikiona natamani hata nikae huko huko, hata nisirudi hapa.
Ila kwa kweli mimi Queen mimi. Mimi maisha unayoishi siwezi kuishi kwa kweli. Yaani siwezi. Mimi siwezi kuishi na mwanamume wa design hiyo. Yaani si enjoy. Mimi nataka nikipata mwanamume shoga yangu kama unavyonijua.
Na yani kama ninavyokuona.
Yaani chumba cha pili watapata taarifa. Yaani asubuhi utanisimulia.
Ila nini Queen? Unajua yani mimi naishi kwenye ndoa ile kupata tu heshima. Si unajua ukiolewa kidogo kunakuwa na heshima mtaani, lakini sio ndoa, matokeo yake ni ndoano hapo nilipo. Sielewi yani. Yaani jana umelenyewe mchezo mmoja tu chia, alafu nakwambia mke wangu nakupenda. Kajinga.
Kwa kweli mimi hayo maisha si. Yaani maisha shoga yangu unaishi wewe.
Na kuni wewe ninavyokujua.
Wewe mimi siwezi hayo mambo. Siwezi kwa kweli. Ila shoga yangu na moyo.
Hatari. Na moyo sio jiwe shoga. Askari kambi kaingia.
Na utomboi wenu mna kazi. Kweli si mnaishije hapa?
Alafu we manzi wewe. Mazoea kutoka huko na kutoka na kuja hapa. Unakuja kupiga stori za ajabu ajabu, malizaneni huko huko. Huyu mke wa mtu ujue.
Ana kovu.
Ha? Hivyo na umalaya wako huko barabarani unatembea tembea hujaolewa unafikiri mzako.
We koma. We!
Sikiliza nikwambie sawa? Na ujinga wenu mnaofanya huo Ipo siku itawatokea puani.
Mkwenda kule.
Kwenda mwenyewe unataka michezo unajile unaijua una lolote.
Ovyo.
Kaone.
Au na wifi yako?
Skapendi, afu anatawala nyumba kama yake.
Mimi huyu tamtafutia wauni.
Waone wa kazi gani?
Sigeuke
Mimi mwenyewe nipo. Anaondoka huyu mbona?
Kwa hiyo mpango mzima fresh. Kwa hiyo unasemaje?
Usijali, mambo yatapita. Unajua tu.
Ya unajua wewe kwa sababu ndio hivyo, yani wewe uko vizuri sana. Unaelewa? Karume vipi? Mambo vipi?
Wewe. Huyu ndo anakupa jeuri, si ndio? Amani. Kwa hiyo siku zote mimi napata tabu kwenye ndoa yangu sababu ni wewe, si ndio?
Karume, mbona hicho ambacho nachokiongea mimi kiko tofauti kabisa na mimi? Mimi nipo hapa na shemeji yangu. Nimekutana naye, naongea naye, tunabadilishana mawazo. Au kuna tatizo kukaa mimi na shemeji yangu kuzungumza?
Nisikilize. Hivi ni mume gani ambaye anaweza kukuamini hichi ambacho unamwambia wewe? Eh? Nimekukuta na mke wangu. Alafu bado unaniambia eti mnapiga story sijui mnaongea. Hivi mimi naamini vipi?
Karume, unajua unanikosea sana. Mimi mkeo siwezi nikakaa naye nikafanya naye kitu kibaya. Namheshimu sana mkeo. Sasa hicho ambacho unachokizungumza ni vitu viwili tofauti kabisa bro. Au kuna mipaka sasa hivi wanakijiji hapa kuzungumza na mashemeji zetu? Usifikie huko bwana.
Nimekuja tu kalizini. Ninaongea na mke wangu. Mimi ni mkeo. Afu sikiliza nikwambie kitu. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mbaya wako unayemtafuta na huyo unataka kumjua ni nani, wala hata sio huyo. Soon nitakuletea mume mwenzio upo.
Alafu wewe naomba uwe na adabu. Sawa? Naomba tuheshimiane. Amen. Kwa hiyo hichi ndicho kinakufanya mnakaa hapa mnatoa na malove bite, si ndio? Eh? Unarudi nyumbani na malove bite. Nikikuuliza nani hunijibu. Kwa hiyo huyu ndio mkikaa naye mnapeana malove bite, si ndio? Haya, peaneni sasa. Peaneni haya malove bite. Mimi naangalia. Endeleeni kupeana malove bite. Alafu wewe nakutana nyumbani.
Karume,
Muangalie kikofia kionga. Malabai ukiona unajua wewe. Mbona uliyashindwa kuyatoa wewe? Achana naye asikuumize kichwa pumbavu.